Wamalize kwanza.
Lakini una pressure.
Ah, lazima kwa sababu nataka ushindi mechi ya leo. Ah, anakosa, angalia dada. Uone.
Lakini pia nyinyi mmekosa.
Anakosa hiyo tayari sisi.
Pata. Fei, mnafungwa tena na Diki.
Hatufungwe.
Safari hii vipi ushindani?
Ah, ushindani ulikuwa mzuri, watu wameenjoy, watu wamefurahi. Kwa tunashukuru.
Lakini ni kama Diki amezidi kuwatawala sana timu Kibwana.
Leo tunashinda mechi ya leo.
Mpaka sasa hivi mmekosa penalti mbili. Wao wamekosa.
Mbili tena?
Eh.
Oh, moja sema moja.
Imepaa.
Ah, wao ndio wamekosa, sisi tumekosa. Moja moja.
Wao unawakausha.
Ah, tunashinda mechi leo.
Kocha unamzungumziaje Haji Sunday Manara?
Kocha muda wote huyo sasa hivi. Kocha muda wote mwenyewe mpaka sasa hivi. Mwenyewe shampitisha, shampa right kubwa.
Sasa dakika 90.
Hajashindwa. Mpira na matokeo matatu.
Ila ushindi lazima.
Eh, ushindi lazima leo.
Jobu umeonaje?
Wako vizuri, wamejipanga, lakini sisi tumejipanga. Eh, au tushafungwa? Bado. Ndio penalti ya mwisho hiyo.
Izungumzie ya mwisho pressure yake ikoje?
Pressure kubwa. Ah, umesema pressure kubwa lakini
Ungekabidhiwa kijiti cha kuipiga.
Eh?
Ungekabidhiwa wewe kijiti cha kuipiga wewe.
Hiyo penalti. Mimi singeenda.
Kwa nini?
Ah, singeenda. Ningezamisha jahazi tu.
Mtupu ungezama.
Tegemea kuona kwenye mchezo mwingine tofauti na huu hapa Morogoro leo mmemaliza. Tegemea kuona sehemu nyingine.
Hapana, hapana, mimi nimeshamaliza.
Wewe ndio ushamaliza.
Nimeshamaliza.
Bado tunaona
Subiri, subiri mwakani tena.
Mpaka mwakani.
Eh, mpaka mwakani inshallah.
Hey, timu Jobu wameshinda.
Wameshinda?
Eh. Timu Jobu wameshinda.
Kweli?
Eh. Neno mara baada ya mchezo.
Hii ina maana gani kwa nyinyi wachezaji?
Ah, ina maana kubwa, tunarudisha kwa jamii na kila baada ya msimu ukimaliza tunapenda sana kurudisha kwa jamii ili watu wengine wafurahi, waone wachezaji wao ambao wa timu zao pendwa. Hivyo yani. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama.
Zanzibar tumezoea kuna timu yenu ile Bui pamoja na wewe kwa ajili ya hamasa. Vipi kwa mwaka huu?
Tushamaliza, tushafanya, tushamaliza na ndio maana nikaja huku.
Hey, umejiandaje msimu ujao? Azam FC imemtambulisha kocha mpya Florent Ibenge.
Msimu ujao mzuri, tumejiandaa vizuri. Nadhani mambo hayo singependa kuwazungumza mimi. Ningeenda kuwauliza uongozi wa Azam. Mimi kama mchezaji kawaida.
Ibenge ana CV.
Ujio wake ni mzuri kama mimi mchezaji nimefurahi. Amekuja kocha mzuri mwenye CV kubwa, tutafanya kazi ili maisha mengine yaendelee.
Tegemea support kubwa kutoka kwenu wachezaji ambao mpo. Una mwahidi nini kocha?
Sasa tuna mahidi mazuri tu, tuna mahidi mazuri kama anavyotutegemea. Sisi kama tukiwa uwanjani tupambana na tupambane kuipambania Azam FC. Hakuna kitu kingine.
Sasa hivi ninachotaka kujua anapokuja mwalimu.